Yesu Kristo anaandaliwa kwa ajili ya mazishi yake, kwa ajili ya kufa, kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Siku ikafika. Ilipofika, Yuda akaenda akawaambia kwamba nipeni pesa namtaka nimsaliti huyu Yesu. Ndivyo Biblia inasema. Unajua wasaliti hawafichi. Anasema nataka nimsaliti Yesu. Yesu naye akaamua kumweka wazi. Wako mezani wanakula, akasema huyu hapa ndiye atanisaliti. Yaani dhambi ni mbaya sana. Hata ukishauriwa husikii. Dhambi ikisha kuwa na mizizi ndani yako, ni wachache sana ambao wakishauriwa anasikia. Yuda ameshapanga kumsaliti Yesu, anajua amefanya hiyo organization. Yesu anamwambia wewe utanisaliti. Tena anamuexpose mbele ya wanafunzi wote. Mimi nilidhani ile ndiyo ilikuwa nafasi kubwa ya Yuda kutubu. Alikuwa na nafasi. Hiyo ndiyo ilikuwa nafasi yake kubwa. Lakini Yuda hakusikia, akaendelea. Tena Yesu akamwambia endelea na lile ulilolipanga. Endelea na lile ulilolipanga. Tunapokuwa na meza ya Bwana, tunapokuwa na meza ya Bwana, mara zote kumbuka kifo cha Yesu Kristo, kwamba Yesu Kristo amemwaga damu yake kwa ajili ya wengi, kwa ajili yako wewe na mimi, ili dhambi zetu zipate kuondolewa. Wanadamu kwa asili ni wa dhambi. Tutakapoondoka baada ya kushiriki meza ya Bwana, ondoka ukijua kwamba umetakaswa katika damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Umeondoka ukiwa kiumbe kipya. Hata usipoomba kwamba Mungu ondoa dhambi zangu, ile kunywa tu damu ya Yesu kulingana na Biblia, tayari utakaso unaingia ndani yako. Ni ombi langu kwamba tunaposhiriki meza ya Bwana tukumbuke mateso ya Yesu pale msalabani, kwamba Yesu aliteseka kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Tukumbuke unapokunywa kwamba hii ni damu ya Yesu Kristo ambayo inaenda kunitakasa ili niweze kuwa kiumbe kipya.